Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Darasa ni fupi la swali: ni mambo gani machache yanaweza kukuokoa na hatari kubwa? Ni mambo gani machache yanaweza kukuokoa na hatari kubwa? Kila mmoja atakuwa na majibu yake. Majibu ni mambo matatu machache, matatu tu. Kuna mambo matatu yanaweza kukuokoa na hatari kubwa zote za duniani. La kwanza, aswabru. Aswabru ni kuwa na subira, kusubiri. Kusubiri. Kusubiri ni ibada nzito sana, ni ibada nzito sana kusubiri. Kuwa na subira huwa kunaokoa na mabalaa mengi sana, mabalaa mengi kusubiri. Na wanachuoni kama Ibn Qayyim Jauzi ana kitabu kizima kinaitwa Asabru, kusubiri. Au Ibn Abi Dunya ana kitabu kizima kiandika Asabru, kusubiri. Kusubiri ndio kitu cha kwanza ambacho kinamwezesha mtu kuokoka na mambo. Kusubiri. Ukitaka kuingia kwenye maasi, uwe subiri, utaokoka. Ukitaka uweze ibada, uwe na subira, utaokoka. Ukitaka kuishi na watu kwa tabia zao zilivyo, uwe na subira, utaokoka na mengi. Kusubiri. Na kwenye kusubiri nikupe vitu vitatu. Hivi unaijua nguvu ya akili ya binadamu? Unaijua nguvu ya akili ya binadamu? Yaani wewe hapo ulipo na mimi hapo, unaijua nguvu ya akili? Wanachuoni wanasema quwwatul aqli as-sabru. Nguvu ya akili ni kusubiri. Mtu ambaye hana uwezo wa kusubiri, akili yake haina nguvu. Haina nguvu. Cha pili nakupa, samu liibilisi as-sabru. Mshale wa kumpiga ibilisi mpaka ukamwangamiza ni kusubiri. Kusubiri. Ibilisi anakuletea hivi na hivi na hivi, unasubiri. Huo ni mshale na huo unamuumiza sana. Kusubiri. Lakini pia unajua kukaa na malaika, kukaa na malaika, kusubiri. Ukiwa ni mwenye kusubiri, hutokea wakati ukawa unakaa na kundi la malaika. Subhanallah. Kichwa cha habari ni mambo gani ambayo machache yanayomuokoa mtu katika mabalaa mengi? Mambo machache yanayomuokoa mtu na mabalaa mengi ni matatu. Kwanza, asabru. Kwa nimekudokezea tu, subira ndiyo nguvu ya akili, lakini subira ni mshale. Ukitaka kumlenga shetani na kumpiga vizuri, kuwa na subira. Lakini pia ukitaka malaika wa kufuata wakati mwingine ni kusubiri tu. Subira. Ndio ile wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi. Halafu sura yote inabebwa watawasau bi sabr. Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba siku ya kiyama atawalipa wenye kusubiri malipo bila hesabu. Kusubiri kunaokoa. La pili, athiqa. Athiqatu, kujiamini kwenye jambo la sawasawa. Athiqatu, kujiamini katika jambo la sawa. Ukiwa uko katika jambo ambalo ni sawa, jiamini. Na hiyo ndiyo istiqama, ndiyo msimamo. Sasa watu wengi hata kama eti yeye ndio mwenye haki, lakini anakuwa na mashaka, anakuwa na wasiwasi, anampa ushindi adui. Athiqa, jiamini.
Pale ambapo unakuwa na haki wewe jiamini. Na shetani huwa hawasogelei watu wenye kujiamini. Kwa sababu hata Mtume Muhammad SAW anaeleza hutokea shetani akamjia mtu katika swala akamchezesha, akaona kama vile katoa pumzi, akapata wasiwasi, hivi nimetoa pumzi, sijatoa. Hasa athika, kujiamini. Kujiamini kunamfanya mtu aokoke na mambo mengi sana. Na ndiyo maana watu wengi, mwanamke hawezi kumpa mumewe simu yake, au mume hawezi kumpa mkewe simu yake. Kwa nini? Kwa sababu fukida anhum thiqa, imekosekana kujiamini. Mwanaume hajiamini kwa wale wanayofanya, na mwanamke hajiamini. Mpaka unamkuta mtu analala simu kwenye mtu hapo, akienda chooni anaondoka nayo. Huwezi kufaulu. Jiamini. Unakuta mtu simu moja ina password 10. Password 10. Si kaweka cha kidole, kaweka cha kuchora, kaweka cha hesabu. Utafeli kwenye mambo mengi. La tatu ambalo linamfanya mtu afaulu ni taghayyurul azman. Taghayyurul azman, kuzingatia kwenda na mabadiliko ya zama. Kuzingatia kuendana na mabadiliko ya zama. Ukitaka ufaulu, endana na mabadiliko ya zama, utafaulu. Binadamu hawezi kuishi katika hali moja. Kwa hiyo itatokea utafikia utaugua. Ujifunze kuendana na zama za kuugua. Useme yani mimi tu. Kwani unataka wewe nani? Taghayyuru zaman, mabadiliko ya zama, uwe unaendana nayo. Iko siku unaweza kuwa una hela kabisa mfukoni hapo, ukajikuta imefika saa 7 hata chai hujanywa na kantini kwa karibu hapo. Useme leo sijui na mkosi leo. Mabadiliko ya zama yako hivyo. Isiwe siku unakwenda nyumbani, wewe ni mke wa mtu, unamkuta mumeo hayuko vizuri, unaanza kuuliza kumetokea nini? Ujifunze wakati mwingine mabadiliko ya zama. Mkeo unakuta abadilika siku moja, ujifunze kwenda na hilo, linaokoa sana. Hata kazini kwako bosi wako hawezi kuwa yuko hivyo kila siku. Hata mfanyakazi wako hawezi kuwa yuko hivyo kila siku. Utamtuma mfanyakazi, utaona siku amekuwa ni mzito. Usianze kudhania hata kuacha kazi huyu. Usidhanie hivyo. Taghayyur azman. Ni lazima tujifunze kwenda na mabadiliko ya zama. Kuna wakati utakuwa kwenye raha na kuna wakati utakuwa kwenye karaha. Ukiwa kwenye karaha, usilete hisia mbovu mbovu nyingi, utafeli mambo mengi sana na utajikuta unaingia kwenye shiriki kilaini. Haya matatu nitaka niyalete kwa njia ya swali. Ni mambo gani machache ambayo humuokoa mtu kwenye majanga makubwa? Ni mambo matatu: asabru, athiqatu, taghayyur azman. Ukizingatia haya unaweza ukaishi vizuri sana. Mtoto wako alikuwa anakutumia hela, sasa kapitisha siku, hujui kama una baba wewe, hujui kama una mzazi wewe. Kuna mtu anapitiwa na sahau wakati mwingine, au mtu hawezi kuwa nazo kila siku bana. Haya matatu tukiwa nayo tukaishi nayo tutafanikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.